Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Leo katika pitapita zangu kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram nimekutana na hii video clip ambayo inamuonesha msanii wa muziki wa Bongo Flava Alikiba akilishwa keki na mwanadada mmoja ambaye sikuweza kumtambua kwa sura kwa sababu hii video haijaonesha sura yake, lakini vile vile baada ya Alikiba kulishwa keki alionekana akikiss na huyu mwanadada. Mmoja kati ya watu ambao nimeona ameposti kwenye Instagram ni Juma Lokole, ambapo yeye ameandika kumekucha, huyu si alikuwa shoga yake? Hivyo ndivyo alivyoandika Juma Lokole. Sasa baada ya kupitia page zingine niliona watu mbalimbali wakiwa wameposti hii video clip. Hapa kwa Juma Lokole naona kuna comment zaidi ya 434, watu mbalimbali wakitia maoni yao juu ya hii video ya Alikiba, ambapo katika comment chache ambazo naziona hapa kwa haraka, naona kuna huyu ambaye amemwandikia hapa, punguza shobo kwa mfalme, mtu apendi, lakini habari zake hakutwa unazifuatilia, kenge wa blue. Kuna huyu naye amesema, Juma, huyo dem ni nani? Anauliza. Kuna mwingine hapa alicomment, tusubiri wajuaji waamke watuambie ni nani huyu. So comment kwenye upande wa Juma Lokole, watu mbalimbali wanatia maoni yao juu ya hii video ya Alikiba. Sasa baada ya kuiona kwenye hii posti ya Juma Lokole, katika pitapita zangu nimekutana tena na video hii nyingine ambapo huyu yeye aliposti video hii ya Alikiba akilishwa keki na kukiss na mwanadada, lakini pia aliweka video ya mdogo wake Alikiba anaitwa Abu, anatumia Abu 99 Kiba kwenye Instagram, akilishwa keki na mwanadada huyu huyu, na Abu ametema maokoto hapo kama taslim shilingi 50,000 hivi kwenye kibakuli cha birthday cha huyu mwanadada. Sasa watu mbalimbali hapo wanamiminiza comment zao, lakini moja pia kati ya watu ambao nimeona ametia comment kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea huko kwenye Instagram kuhusiana na video hizi za mfalme wa muziki wa Bongo Flava ni pamoja na mfanyakazi wake Mwijaku kutoka Crown Media, ambapo yeye Mwijaku ameshare hii video clip ya Alikiba na kisha ameandika caption isoma hivi: ulipo nipo tajiri, mfalme wangu King Kiba, my new boss Shemela na kuja kuokota. Alafu akajitagi Mwijaku Maokoto akamaliza na Mwavita. Hivyo ndivyo Mwijaku alivyoandika kupitia Instagram page yake. So Mwijaku ametusanua jina la mpenzi mpya wa Alikiba kwamba anaitwa Mwavita. Sijui kama ni kweli au vipi, lakini hicho ndicho Mwijaku alichoandika kupitia Instagram page yake. Naamini hata ukikimbia pale kwenye Instagram utakutana na hiyo video Mwijaku akiwa ameshare, ina takriban masaa kadhaa, huku ikiwa na comment 233, ambapo katika comment ambazo naziona hapa kwenye hii post ya Mwijaku kuna huyu mmoja hapa ambaye amesema hivi, da kazi mnafanya muda gani? Maana kila siku sherehe. Huyu mwingine hapa amesema who is this guy? Kuna mwingine hapa anasema ila Kiba yupo romantic I say. Kuna anasema huyu ni nani? Mwingine anasema hapa nani huyu anafichwa kama miadarati, expensive life kweli. Kuna anasema huyu wifi ni nani? Mwingine hapa anasema nimependa sana, lakini kuna huyu mwingine anasema wambea ngoja tuingie kazini. Kuna mwingine hapa anasema njoo nikwambie huyu ni nani. So comment ziko hivyo kwenye Instagram, kila mmoja anatia neno lake juu ya hicho ambacho kinaonekana. Hii ni moja ya video ambayo inaenda viral kweli kweli kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii, haswa huko Instagram. Kila mmoja anajiuliza huyu mwanadada ambaye ameonekana pamoja na Alikiba ni nani na kwa nini amemkisi Alikiba baada ya kumlisha keki. Wengine wanaenda mbali wanadai kwamba huyu ndo mpenzi mpya wa Alikiba, na kwa mujibu wa Mwijaku mwenyewe, nadhani tayari nimekuambia kile alichoandika, amemuita huyu ndo shemeji yake mpya, na sasa hivi anasema yuko mbioni kuanza kwenda kuokota. Nikuombe tafadhali endelea kuwa pamoja nasi, subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya vile, kwanza kupokea update mbalimbali kutoka hapa Mino TV.